Mtazamaji, ilikuwa ni ziara ya mkurugenzi wa Mzizima Cup akiambatana na mratibu wake, ambapo ziara yao iliweza kuanzia katika ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mbunge wa jimbo la Tanga mjini, ofisi ya Tanga Yetu, ofisi ya Five Brothers pamoja na halmashauri ya jiji la Tanga. Mengi zaidi tuweze kuyapata kutokana na ziara yao ilikuwa ina lengo gani zaidi.
Kwa majina naitwa Lucy Protas Michael, ni afisa michezo wa halmashauri ya jiji la Tanga. Kwanza nawapongeza uongozi wa Mzizima Cup kwa kuja na kuweza kutupa mrejesho wa mashindano ambayo yameisha Jumamosi ya tarehe 2 mwezi wa 11. Niwapongeze kama vijana wameweza kufanya kazi kubwa kwa kuweza kuendesha ligi ya Mzizima Cup kwa mafanikio makubwa. Wameweza kuvuta vijana zaidi ya 1000. Wamesaidia vijana kujiondoa na tabia hatarishi kama ulevi, uvutaji bangi na madawa ya kulevya. Kwa kweli ninawafurahia na wapongeza, nazidi kuwatia moyo kwamba waendelee kujitahidi kusongesha gurudumu la michezo kwa hapa Tanga, lakini baadaye kama watapata uwezo wa kuongeza na kusogea mikoa mingine itakuwa bora zaidi.
Asante kwa kumaliza. Moja ya mikakati na malengo kupitia michezo hii, labda na mikakati gani kuhakikisha kwamba michezo inaendelea kuasa hususan katika jiji letu la Tanga?
Mikakati mikubwa ni kushirikiana na wadau mbalimbali kuweza kuendesha mashindano mbalimbali kama hapa tumemaliza Mzizima Cup, lakini pia kutoa elimu ya ukocha na urefari kwa vijana wetu ambao wanatamani kuingia katika fani hizo. Hao pia watatusaidia kukuza michezo katika jiji letu la Tanga. Na tatu, kuendeleza michezo mashuleni, kwa sababu tunaamini kwamba vipaji vinaanza chini. Tukifocus kutengeneza vijana ambao wana mapenzi na michezo na wana bidii kwenye michezo, basi tutakuza jamii ambayo ina mapenzi na pia ina uwezo wa kucheza na kushiriki katika michezo kamilifu. Zaidi ya hapo, sasa hivi tunapambana sana na magonjwa ambayo yasiyoambukizi. Michezo inafahamika kwamba ni namna nzuri sana ya kupambana na magonjwa nyemelezi yasiyoambukiza. Kwa hiyo niwaase watu kushiriki katika michezo na mazoezi kwa ajili ya kujenga afya bora na waweze kushiriki katika, kwa sababu ukiwa na afya bora unaweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na za kiuchumi katika nchi.
Kwa majina naitwa Michael Peter Guni, ndio mkurugenzi wa ligi ya Mzizima Cup. Ambapo ligi hii sasa tunaifanya zaidi ya miaka 7 sasa. Lakini katika Mzizima Cup hii ya mwaka 2024 ilikuja kwa tofauti kidogo, sababu tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali. Tulianzia tangu tarehe 14 mwezi wa 8 mpaka kuhitimisha siku ya tarehe 2 mwezi wa 11. Tunashukuru jambo limekwenda salama na limependeza vizuri zaidi na limekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kwa jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kikubwa ambacho tumekifanya hii leo ni kwenda kuwatembelea wadau na watu wote ambao walikwenda kutusapoti tangu pale tarehe 14 mpaka kuhitimisha siku ya tarehe 2. Tukasema kwa sababu bado tunashirikiana nao na bado tunasaidiana nao, basi ni vizuri tukawape mrejesho kile ambacho tumekifanya, na tunashukuru tumewatembelea na tumezungumza nao, wametushauri namna ya kuboresha, wapi tukaongeze kitu kizuri zaidi ili mwakani tutakapokwenda kwenye mashindano kama haya basi tufanye kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Lakini pia niwashukuru kampuni ya Five Brothers, niwashukuru media zote ikiwepo media ya Five Brothers Entertainment, na wadau wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine waliguswa katika kuona kuna namna kwenda kuwasaidia vijana katika ligi hii ya Mzizima Cup. Hakika tumeona jambo zuri na faraja sana. Basi mimi niwashukuru wale wote ambao waliona kwa namna moja au nyingine walikuwa na haja kutugusa sisi vijana katika kusupport hii ligi ya Mzizima Cup. Kwa hiyo niwashukuru sana kweli. Na ndio lengo kubwa la ziara hii kuhakikisha kwamba tunawashukuru wote wale ambao wametusupport hapa.
Majina naitwa Ali Ramadhani Ala maarufu kama Arasoja, na ni mratibu mtendaji wa michuano ya Mzizima Cup msimu wa 7 na misimu yote kwa ilikopita. Na mimi neno langu la ziada zaidi nipende kutoa shukrani kwa vilabu vyote 17 ambavyo vimetuunga mkono na kuweza kushiriki katika michuano yetu msimu huu, maana bila wao tusingeweza kuwa na michuano ya Mzizima Cup. Pia nipende kutoa shukrani za dhati kutoka katika uvungu wa moyo wangu kwa wakazi wa kata ya Mzizima na viunga vya jirani. Wao wamekuwa mstari wa mbele katika kutusupport na kutupa hamasa kufika viwanjani. Pia pale ambapo walikuwa wakikwazwa na michuano hii, sisi tunaomba tuwatake radhi kama vijana wao, lakini tupo Katika kutengeneza. Na zaidi na zaidi tunaomba tuendelee kupata sapoti kutoka kwa wadau mbalimbali ili tuweze kufanya michuano ikawa kwa ukubwa zaidi ya awamu hii ambavyo tumefanya. Tofauti na msimu uliopita na msimu huu ni hamasa imeongezeka, na pia wadau ambao wamejitolea kwa namna yote katika kusapoti pia na idadi ya namba imeongezeka. Awamu iliyopita tulikuwa tuna mdau ambaye alikuwa ni mmoja, mbunge wa jimbo la Tanga mjini, lakini safari hii pia tupende kutoa shukrani za dhati kwa wadau ambao wamejitokeza katika kutusapoti zaidi, na tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Ngenira Saile. Huyu bwana ametusapoti kutoa zawadi ya mshindi wa pili, ina maana bila kinyongo amekwenda kutusapoti. Pia tupende kuwashukuru viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Mzizima, wao wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha sisi vijana wao tunafanikisha. Pia nipende kutoa shukrani za kipekee kwa diwani wetu wa kata ya Mzizima Bwana Frederick Chiluba, huyu ametusapoti zawadi ya mshindi wa tatu. Pia tupende kutoa shukrani za dhati kwa mbunge wetu wa jimbo la Tanga mjini, amerudi tena kutusapoti tofauti na misimu mingine yote amekuwa akitusapoti, lakini msimu huu ametusapoti kwa ukubwa zaidi. Ameweza kutusapoti ng'ombe ambaye ndo zawadi ya mshindi wa kwanza. Lakini pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa GOIN ambayo ni taasisi ambayo imetusapoti katika kuhakikisha jambo hili tangu linaanza siku ya kwanza, wametutengea bajeti ya ufunguzi wa michuano hii, na pia wakati wa kwenda kuhitimisha michuano hii pia wametutengea bajeti ya kwenda kufanya sherehe za kufunga michuano hii. Pia tunapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Tunasema kazi anayoifanya tunaiona, watumishi wake wa huku chini wanatuunga mkono na wanatusapoti kikubwa. Tunaamini bila yeye tusingeweza kufanya hichi ambacho tunafanya hii leo. Na wadau wengine wote wa kata ya Mzizima na wa nje ya kata ya Mzizima ambao wanaguswa kwa namna yote na michuano ya Mzizima Cup, tunawashukuru sana, tunawapenda sana, na tunaomba tunapokuwa tunakwenda waweze kutupokea vizuri na kutusapoti ili tuweze kufanya zaidi hapa tulipoishia. Pia tunaamini kwamba mwisho wa shughuli hii ndio mwanzo wa event nyingine ya Mzizima Cup na zinazoendelea. Na changamoto kubwa za michuano yetu hii ambayo inafanyika chini kabisa ni ubovu wa miundombinu. Na tayari tumeshakuwa tuna kero, tumelalamikia miundombinu ya viwanja ambavyo tunatumia, wanafanya vijana wacheze, lakini wacheze kwa kujitutumua, wanashindwa kucheza mpira ambao sasa hivi wenyewe wanaita sex football. Kwamba tumeomba tufanyiwe ukarabati wa viwanja vyetu ikiwemo kuwekewa magoli yanayoeleweka pamoja na kufanyiwa leveling uwanja, kwamba tunahitaji tuone mpira ukichezwa kwa namna nzuri. Na tayari kuna vijana ambao wameshatoka wako sasa hivi wanashiriki katika ligi kuu ya Tanzania bara ambao wametoka katika michuano ya Mzizima Cup katika kata ya Mzizima. Hivyo tunaona kwamba viwanja vikirekebishwa tutazidi kupata vijana wengi ambao wanatoka katika hatua hii ya chini kwenda katika hatua za juu.